Subscribe Miujiza TV.
E bana, dume zima kazi ya kula wali mbegu na posti. Koyo bana alidondoka kupitia nyimbo zake ambazo tunazifahamu. Mimi naitwa Viva Fresh, karibu kwenye Social Click kupitia Miujiza TV.
Social Click on Miujiza TV.
Bana, mimi naitwa Viva Fresh, leo tuna Social Click pamoja na Garacha Garax, mmoja ya washikaji ambao wanafanya vile inavyostakiwa kufanyika.
Natamani niwe nawe kando hata kwa story tu, na nitenga muni na baki bubu. Uzuri wako shida kwangu na mwomba Mungu, na mvuto fulani wa kunigeuza zuzu.
Hey, nastiri sifana, heshima imekuja falme ya mtima. Unastiri sifana, Queen of Kingdom.
Garacha, karibu sana Social Click ya Miujiza TV.
Asante, asante sana, asante sana.
Moment imekuwa ni kubwa sana mzee wangu.
Baya mno.
Unastahili Sifa ni moja kati ya kazi ambazo umeziachia na joint pia ambayo mjini bana inakimbiza. Tuambie bana, siri ya kazi hii kupenetrate. Tumeona umeupload hapa juzi kati, lakini imetembea kwenye mitandao ya kijamii. Siri nini mzee wangu?
Siri kubwa ni kujituma, kutulia, umiza kichwa, umiza ndonga. Vitu vizuri vinakuja tu vyenyewe.
Moment wakati unaanza kuandika hii ngoma ilikuwaje? Nataka nijue ile idea kwa kusema bana Unastahili Sifa ilikuwaje?
Yaani moment ya kwanza ni kwamba kuna watu ambao tunapendana nao, si unajua? Kuna watu ambao tunaishi nao, tunapendana nao. Kwa hiyo kuna muda anakufanyia vitu wewe mwenyewe unaona sasa ngoja nimwandikie kitu huyu mtu.
Kwa hiyo ngoma ni dedication kwa ajili ya mtu ambaye kuna kwenye mahusiano.
Na watu wote ambao wanapendana basi nimededicate huko.
Okay. Kumbe kwa watu ambao mnapendana mnastahili sifa. Sijui ni kwa madada, sijui ni kwa wa madome wenzetu. Bwana, umemlengo wa dada au ni wanaume?
Lengo ni kwamba ni wanaume tunawaambia wadada zetu au ambao tunawapenda wana sifa hizo kwamba wanaweza kuvumilia, anaweza kaishi na wewe kwa mazingira yote ambayo yanapatikana.
Kwamba Sasa turudi kwenye ngoma. Kazi umefanyia sehemu gani? Production kwa upande wa video pamoja na audio.
Kwa Miujiza Keki wa Miujiza tumefanya hapo kuanzia audio na video pia.
Sawa. Tumeona humo ndani kuna mtu ambaye amemshirikisha.
Yeah.
Amepita kitikio vile ambavyo anatakiwa kufanyika. Anaitwa nani, lakini pia unaweza kumweka umma kupitia Miujiza TV.
Anaitwa Keki, ni producer. Huyo ni producer mwenyewe, ni mkali vibaya. Nadhani wewe mwenyewe kwenye ngoma unaisikia.
Kwa hiyo ni producer pia ni msanii.
Ni producer, ni msanii na ni director pia.
Kwa hiyo yeye ameimba, ame direct video pamoja na audio pia amefanya yeye.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye mapokezi ya Unastahili Sifa. Mtaani moment zimekuwaje kwa washikaji yako, kwa ni project yako ambayo ni moja kati ya joint ambayo imeenda sana mjini?
Aisee, namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri. Kila mtu amekubali kazi. Hicho ndio kikubwa cha kushukuru Mungu, mashabiki na watu wote wanaotusapoti.
Ulitegemea watu kupokea ngoma yako kwa kiasi hicho?
Yaani nilikuwa naombea iwe hivyo. Japo mara ya kwanza nilikuwa sitegemei mapokezi haya, ila nilikuwa naombea iwe hivyo.
Okay.
Kwamba watu waipokee vizuri kwa sababu nimekaa, nimefanya kitu ambacho watu wanaweza wakapenda.
Sawa. Au una familia na kusupport kwa kiasi gani kwenye career yako ya muziki?
Familia inanisapoti sana, ni kama unavyojua ndugu, wajomba, marafiki, wazazi wanasapoti kwamba kuna leo na kesho. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo support za ndugu, wazazi wanasapoti, marafiki wanasapoti. Kwa hiyo nashukuru kwa hapo.
Kabla ya kazi ya Unastahili Sifa, kazi gani ya nyuma ambayo ulifanya kiasi cha kuweza kuisogelea kazi ya Unastahili Sifa?
Nilifanya siku za nyuma kidogo nikatulia, ndio sasa hivi nimekuja kufanya muziki kabisa.
Hivi kule kutulia kufanya kazi hapo kutulia waga inatokana na nini kwa wasanii wengi hasa ambao wanakuwa wanapambania kwenye hili game la Bongo Flava?
Inategemea na situation tu ambayo upo. Unaweza ukafika kipindi ukaona ngoja kwanza hebu labda nifanye jambo fulani afu muziki unajua muziki haufi. Muziki upo tu kila siku. Kwa hiyo kuna muda tu wewe mwenyewe unaweza kuwa na moment fulani hivi ukaona ngoja sasa hivi kwanza nitulie, afu baadaye ndo unarudi kwa sababu kile kitu bado kinakuwa kinakuzunguka mwilini mwako, si unajua?
Okay. Kwa hiyo Unastahili Sifa ni ngoma ambayo unahisi imefikia pale ambapo uko unapahitaji wewe au pengine kuna mategemeo makubwa ya kazi ambayo zitakuja.
Nashukuru Mungu imepita mpaka malengo ambayo nilikuwa nimeiwekea.
Malengo yako yalikuwaje kabla ya kuacha kazi?
Yaani kuna jinsi nilivyotaka, yani kuna jinsi nilivyotegemea itakuwa, afu imekuja kuwa kubwa zaidi ambavyo mimi nilikuwa sitegemei, yani surprise kwa kifupi.
Sawa, humo ndani nimeona kuna character wengi ambao wamehusika. Kuna Video Vixen pia amecheza kwenye uhusika ambao Ni mzuri sana, lakini pia kwako wewe nimeona unakuja na melody kama za Darasa, pengine ni mtu ambaye anakuinspire au unataka kumdondosha kwenye game?
Yani tuseme kama hujafanya mziki, kabla hujafanya mziki lazima kuna watu utakuwa unawakubali, mziki utakuwa unausikiliza. Kwa hiyo kuna watu wanakuinspire, kuna watu unapenda na wenyewe unajua kabisa huyu mtu anafanya vizuri, kwa hiyo unajikuta na wewe mwenyewe upo kwenye mziki ule ule. Unajua bila hivyo tuseme hakuna msanii yoyote ule ambaye alizaliwa tu akaanza kuimba, sio? Alianza kusikiliza akapenda, alafu ndo akafanya hayo majambo. Kwa hiyo Darasa ni mtu ambaye pia namkubali sana.
Tutegemea unakuja kudondosha Darasa kwenye game.
Yaani hilo asilegeze, akilegeza anadondoka.
Oa, Darasa anakuambia usilegeze, ndio kukaza kamba, kaza buti. Anaitwa Galacha Boy na kazi ambayo kutoka kusika inaitwa Unastahili Sifa. Galacha, idea ya nyimbo kuitwa Unastahili Sifa, pengine labda kuweza kuita jina jingine, na kwa nini pia umesema Unastahili Sifa?
Yaani wakati tunafanya hiyo ngoma bado jibu la ngoma kwamba itakuwa inaitwa hivi, tuko bado hajapata hilo jibu. Kwa hiyo producer ndo alisuggest kwamba hii bwana iitwe Sifa. Ila tayari maneno mimi tayari nishaandika kwamba iwe hivi, producer naye kashaweka chorus yake, kwa hiyo tukapata jina hilo ambalo ni akili ya producer ile kujua kwamba hichi naweka chorus hii. Unajua ushampa mtu chorus. Kashaua alivyoua, kwa hiyo jina linapatikana, yani linapatikana mule mule.
Matarajio yako kupitia mziki wako kwa mwaka wa 2024 ni yapi? Unajiona sehemu gani?
Yaani najiona mbali sana.
Okay.
Watu wanipe support, watu wasikilize kazi, waangalie kazi. Huko mbele vinakuja, yani hakuja mawe, unajua? Yaani huko mbele anakuja mawe, mawe kweli.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Galacha Boy.
Instagram, Twitter, Facebook.
Instagram, yani kote huko ingia, andika Galacha Boy utanipata. Ngoma utazipata. Vitu vingi ambavyo vinakuja utakuwa unavipata kupitia Galacha Boy.
Neno la kumaliza kwa vijana wapambanaji kwenye career nzima ya muziki, lakini pia kwenye career nzima ya vipaji ambavyo wako navyo, kwa kuwashauri kama kijana mwenzao.
Ushauri wangu ni marufuku kukata tamaa. Yaani wasikate tamaa. Yaani muhimu ni kwamba unaamini unachokifanya inawezekana. Nadhani kuna watu wanakuzunguka watakuwa wanakuelekeza kwamba hivi na hivi, kufuata ushauri. Cha mwisho, marufuku kukata tamaa. Yaani watu waendelee kukanyagia, yaani endelee kutafuta maisha yako kwenye njia yako ambayo unaikubali.
Bana Wecheloro kwamba tunapiga break alafu hakuna kukata tamaa. Ni maneno ambayo Galacha Boy amedondoka nayo ama amedrop kupitia social click ya Miujiza TV. Inaitwa Biba Phrase kwa bado kodi ya ushindi ambao wanabaki nayo Wecheloro. Watoto wanakuambia kwamba usicheze na ngoma za wakubwa, kwa maana wakubwa wao na mambo yao ambao poa wanayafanya. Big time kwa Mabazon Tanzania, wakali wa uuzaji na usambazaji wa mabati aina zote, wanapatikana Matumbi Tabata. Wacha Instagram @Mabazone Tanzania, lakini pia Dave_phone accessories. Hapa ni wakali kabisa wa uuzaji wa simu aina zote na vifaa vyote vya kompyuta na vya electronic, wanapatikana Agrey.
Subscribe Miujiza TV.